Nipo na mwanangu anaitwa Kidensa MC, moja kati ya wasanii wa Singeli kutokea mkoani Morogoro. Fire sasa hivi ndio wanasumbua kabisa kwenye mitandao yote. Ukimsikiliza show zake anakuwa na unyama wake. So time hii hapa wakati anatafuta mbili tatu kuhakikisha je, ye ni Kidensa kweli MC? Ehe, tunaenda kuona maunyama ya Kidensa MC, moja kati ya vitu ambavyo tunamsikiliza Kidensa jamani. Tunamsikiliza Kidensa kwenye unyama wake. Unyama fulani hivi.
Ilibidi ndo nikaimbia Da Mpaka Molo ambao ndo ilitumika kwenye Buruda, ambao ni nyimbo mpya ambayo nilitoa pale Kozi Jini.
Ili biti.
Nilitumia hiyo.
Okay, la Imani Material na nini?
Imani Material. Mshikaji wangu waikusikia. Eti kuna mchumba bwana nimemzimia. Eti anataka nimfuate Molo. Wanakotoka Wapogolo. Ni kwa nini asije? Ni kwa nini asije? Kimfuata taonekana dhaifu. We unaonaje? Unachukuliaje? Kama vipi mchumba angeshuka da? Anasema kuja da hatoweza. Anafia wazazi kumbeza. Hiyo yote sababu yuko skuli, akimaliza mbona itakuwa shwari.
Ehe. We.
Usijifanye na hakika we chege, sije kaonekana sisi ni mabwege.
Ehe.
Eti labda kwao choka mbaya na sisi hatuna kitu itakuwaje?
We.
Eti mtoto mambo safi kwao kuna noti, mtoto shavu dodo cheki mtoto blue mtoto mambo safi kwenye friji kofi, linga na drive kicheki mikosi. Eti kama vipi basi twende Molo.
Yeah.
Ona na wanangu basi twende Molo. Eti machiziboti basi twende Molo.
Huyu ndo Kidensa. Ndio huyu. Oya.
Au tuseme mitungi buruda, washata kitu buruda.
Bana, mmeshamaliza kurekodi.
Kama sio kesi, kama yuko fresh, hapa na megasi buruda.
We.
Eti ni mitungi buruda, washata kitu buruda.
Twende. Buruda. Ehe.
Kama sio kesi, kama yuko fresh, hapa na megasi buruda.
Kama yuko. Ehe. Twende.
Eti kama we mzuri wewe, tumie picha ukiwa una
Tutumie picha. Ehe. Mimi nasubiri pale kwenye nauliza niendelee niache. Bwana sawa, yeye anaitwa Kidensa MC by the way, moja kati ya wasanii ambao ukiwaeka kwenye show Kimoromoro, lakini pia nje ya Morogoro by the way pia wana unyama wao, mpaka Ima the Best amehakikisha hili hapo, mpaka akauliza kwamba huyu ni Kidensa, ni yeye. Yes, come here my brother, come here my brother, ili nikuone.
Kuna mwanangu mmoja. Kuna mwanangu mmoja hivi.
Yes.
Sawa. I remember ilikuwa last time nilikuwa Mtoni au vipi eh? Nilikuwa Mtoni baba alikuwa na show.
Mtoni baba.
Pole sana mwanangu, najua hela kupewa. Ramakei mjinga sana. Umeona?
Tumepata story.
Umeelewa? Mimi najua mimi no, hatujamdhulumu.
Mkamdhulumu Kidensa.
Kwanza siku mimi nimemkuta zangu.
Njoo kwanza hapa Ima we.
Nimemkuta Ramakei yuko pembeni na J Combat. Umeona? Kwa sababu mimi si unajua Mtoni pale nafanya kazi.
Yes.
Nimetoka zangu ofisini hapa, nimefika pale. Nikamkuta anampa hela.
Anampa hela nani?
Anampa J Combat. Akasemaje? Wengine watajua na mbele ya safari.
Lamake yule.
Sasa mimi nataka kuondoka. Natafuta pikipiki naondokaje? J Combat akaniambiaje? Oh, mwanangu nisubiri tuondoke. Kwa sababu mimi na J Combat hapa na hapa. Tukaondoka J Combat na mimi. Sasa mimi nikaanza kumwambiaje? Nikamuuliza hivi, oya, kuna yule jamaa alikuwa anaimba. Ni anaitwa nani? Kwanza J Combat aliniambiaje?
Wamekupiga mwanangu.
J Combat alisema hivi, alichokifanya Ramakei kazingua sana. Nikamuuliza kwa nini? Kuna yule dogo anakaa panaitwaje huku?
Kasanga.
Kasanga, anaimba kweli yani. Nikamuuliza nani? Umeelewa vizuri. Asema yule Kidensa. Nikamwambia au yule dogo alikuwa anaimba yule. Nikasema yeye huyo dogo anajua sana unajua. Mimi nikamwambia huyo dogo anajua J Combat. Sasa akasema, nikamwambia kwa yule mwamba anajua. Endelea na mishe zangu. Sasa kuna mshikaji wangu afisa mikopo anakopesha kopesha. Mimi nikawa na post clip za huyu. Umeelewa vizuri? Za pale Mtoni nikawa na post post. Sasa kijo huyu afanyika, yule mshikaji akaniuliza, "Huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa mimi namkubali kinoma." Mwembe Songo. Nikamwambia, "Huyu anaitwa Kidensa." Umeelewa vizuri? Nimeambiwa anakaa wapi huko sasa, nikawa nimelisahau jina. Nikaacha nani, nikaja kazini. Kesho yake nikakuta mwamba kaipata YouTube yake, jamaa anasikiliza performance zake. Hata sasa hivi ninavyokuambia hivi. Nikasema subiri nimpigie mshikaji. Nikamkuta yani kuanzia asubuhi mpaka nafunga nyimbo za huyu tu.
Kwa hiyo hapa tukimpigia tukimwambia tupo na Kidensa hapa, anaweza
Subiri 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 subiri, ndio maana nimeweka subiri ni msurprise kwanza.
akamwambiaje Kidensa njoo mwanangu tushapata hali.
Anamkubali kinoma. Subiri nimpigie kwanza, anaitwa Doto.
Bwana ngoja tumsikilize Doto anamuongeleaje Kidensa.
Oa Doto eh.
Ni aje mwanangu? Nimekutana na msanii unayempenda. Nakwambiaje? Nimefika ofisini nimekutana na msanii wako unayempenda Kidensa.
Wapi huko?
Niko naye ofisini hapa. Nimefika tu hivi nimemkuta na niko smart.
Au sio?
Mwanangu anakusikia mwanangu. Anakusikia.
Anasikia?
Msalimia anakusikia.
Oa.
Kwa vipi hapo kaka?
Sana.
Na uhakika vipi lakini?
Sana.
Mishe zinaendaje? Mishe zinaendaje?
Unyama mwanangu tuna posti la mani, si unajua?
Kabisa hapo kaka.
Sikupingi mwanangu.
Uhakika hapo kaka.
Poa poa.
Poa.
Mwanangu pamoja sana mzee wangu.
Poa, haina noma mwanangu.
Hivi lile goma nimekukuta ulikuwa unasikiliza inaitwaje? Ile ngoma nilikukuta unasikiliza nikakuuliza huyo jamaa unampenda sana eh?
Kuna show amepiga nani kwa Morogoro sijui sherehe ya nani kwenye Mwenge.
Ah. Na hilo uliniambia jana sio ya Zanzibar.
Eh?
Na ile ya Zanzibar.
Zote ninazo hizo nani show zake, mimi na show zake tu mwanangu.
Pamoja mwanangu.
Poa poa.
Umeelewa vizuri.
Bwana Mwamba amejaza show za Mwamba.
Yule ana show tu.
Okay.
Anakuambia hivi. Kwanza jamaa anakuambiaje? Mimi nikimsikiliza huyu akiwa anaimba hivi nyimbo karekodi simuenjoy. Kwanza ajui. Ila kwenye show Mwamba anajua mwanangu, mimi nasikiliza ghetto paka demu wangu ananiambia umechanganyikiwa nini?
Bwana, wakati huo pia tunapiga story na Ima the best, si ndivyo? Sasa hivi hapa tunakuja kwa Kidensa. Hii imetokea kama surprise. Kidensa, una nini cha kuijibu hii?
Najisikia furaha, unajua kwa sababu kitu chako unachokifanya kikipendwa na watu, lazima nawe ujisikie furaha, lazima ujisikie yani kama tuseme nawe unajisikia ni mtu katika watu.
Sawa, gari limeshawaka. Unatuahidi nini lakini? Mara baada ya matukio makubwa sana ya mara Mwenge mara nini, sasa hivi sasa unatuahidi nini?
Sitokuja kuwatenga, ni unajua mashabiki zangu.
Mnapataga jina mwanangu, Ima wanapataga jina afu wanatukataa mwanangu.
Moja kati ya kitu ambacho
Wanatukataa.